Msikilizaji wa Dodoma FM lakini pia mtazamaji wa Dodoma TV, karibu katika maonyesho mazuri kabisa, maonyesho ya Nane Nane ambayo kwa sasa yanafanyika kitaifa hapa jijini Mbeya. Sisi kama Dodoma Media Group tumeweza kutembelea jijini Mbeya kwa ajili ya kukuhabarisha habari mbalimbali kupitia televisheni yetu, lakini pia 98.4 Dodoma FM. Na kwa sasa tuko katika banda la TCRA. Hawa ndio wanaotupatia fursa ya kuweza kujua mawasiliano yakoje, nini ambacho tunatakiwa kufanya, ni namna gani tunatakiwa kujisajili laini zetu na mambo mengine mengi. Tutapata nafasi ya kuweza kumsikiliza mtaalamu, atatuambia nini tunapaswa kufanya. Atagusia mambo mengi sana ikiwemo swala zima la wale matapeli ambao wamekuwa wakituchezea kwa muda mrefu, tuma kwa namba hii, jaribu kutuma huku, jaribu hivi, sijui ufanya hivi na vile, lakini pia mawasiliano, vitisho vingi na mambo mengine. Kuna namba sahihi ambazo wanaendelea kutupatia elimu kwa ajili ya kuweza kuwafikishia taarifa. Lango kubwa ambalo limejikita nalo ni kuhamasisha kuweza kutembelea katika ofisi zao za kanda, zinapatikana Tanzania nzima, lakini kwa maonyesho ya Nane Nane karibu sana hapa jijini Mbeya katika viwanja vyao kwa ajili ya kuweza kuwaona wao moja kwa moja. Lakini pia kwa mkoani Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane TCRA wapo, wataweza kukuhudumia na kusikia kile ambacho unastahili kukipata. Ewe Mtanzania mwenzangu, taasisi ni za kwetu na zipo kwa ajili yetu, hivyo tuna kila sababu ya kuweza kuelimika. Langu jina naitwa Sara Petro Musiba, karibu.
Jina langu ni Rolf Kibaja, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mawasiliano kwa umma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha wananchi wote Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika maonyesho ya Nane Nane hapa mjini Mbeya. Mamlaka ya Mawasiliano tuko hapa na wananchi tunawakaribisha waje ili kuweza kujua kazi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na pia kuweza kuwahudumia endapo wana kero mbalimbali, wana malalamiko mbalimbali kuhusiana na huduma za mawasiliano, wanaweza wakaja hapa. Na Mamlaka ya Mawasiliano katika banda hili pia tuna watoa huduma ambao ni wawakilishi wa makampuni ya simu ambao wako hapa. Kwa hiyo endapo kama kuna watumiaji wa huduma za mawasiliano watakuwa wana shida mbalimbali, basi watoa huduma wetu wanaweza kuwasikiliza na kuwatatua changamoto zao. Lakini kikubwa ambacho napenda kuwaambia wananchi ni katika siku za hivi karibuni wapo watu ambao wanapokea ujumbe mfupi SMS kutoka kwa watu, mtu akiwaambia labda umtumie hela, kuambia kama umeshinda bahati nasibu, kuambia bana tuma hela kiasi fulani kwenye namba hii. Niwaambie tu watumiaji wa huduma za mawasiliano kwamba endapo utapokea message kama hizo, hizo ni message za kitapeli, na ili kukabiliana na swala zima la utapeli, Mamlaka ya Mawasiliano imeweka namba maalum ambayo wewe mtumiaji wa huduma za mawasiliano unachotakiwa ukipokea ujumbe ambao ni wa utapeli au namba imekupigia wewe ambao huijui ikitaka taarifa zako au ikitaka kukutapeli, unatuma ujumbe mfupi kwenda kwenye hiyo namba ya 150 40. 150 40. Unaandika ujumbe mfupi alafu unaituma kwenda kwenye hiyo namba, na namba hiyo hatua za stahiki zitachukuliwa. Na kingine ni kuweza kuwakumbusha wananchi kwamba endapo utapigiwa simu na mtu ambaye anatumia namba ya kawaida, basi ujue hiyo ni simu ya kitapeli. Ukiwa unapigiwa mtu anakuambia yeye ni mtu wa huduma na kutaka taarifa mbalimbali kutoka kwako, ujue hiyo namba ya kitapeli ni unatakiwa kuiripoti katika hiyo namba ambayo nimekuambia 150 40. Na endapo pia wewe utakuwa na changamoto za huduma zozote, namba unayotumia ni namba 100. Tumia namba ya 100 kutaka kuuliza, na hakikisha pia anayekupigia wewe kama ni simu ya mtoa huduma itatumia namba 100. Na pia kwa wale ambao wanahitaji labda kufungua au kupata huduma, labda kutoa huduma, kupata leseni za huduma kama ni internet, simu, huduma za utangazaji pamoja na posta, tunawakaribisha mahali hapa. Watakutana na maafisa ambao wataweza kuwaambia nini cha kufanya ili kuweza kupata huduma kama wanataka kuwekeza katika maeneo hayo. Na Cha kingine ambacho pia ni cha muhimu wananchi kuweza kujua katika hizi huduma, kwa sababu kazi ya Mamlaka ya Mawasiliano ni kutoa leseni na kuhakikisha kwamba masharti ya hizo leseni yanafuatwa. Katika utoaji wa leseni tuna mtandao ambao unaitwa Tanzanite Portal, ambao huu unarahisisha mtu yeyote ambaye anataka kuomba maombi ya leseni, ukitaka kupata leseni unafanya application uko ulipo, ikiwa uko mikoani unataka kufungua kituo chako labda online TV, au unataka kupata leseni labda ya utumaji wa vifurushi, basi unaenda kwenye huo mtandao wetu ambao ni tovuti yetu ambao ni www.tcra.go.tz. Kuna poto ambayo inaitwa Tanzanite. Utaenda pale kwenye hiyo poto utajiandikisha, alafu utapata access, na ukiingia humo ndani basi unaweza ukapata huduma na ukahudumiwa. Lakini pia katika wakati wa kufanya application, endapo utakuwa una maswali au utakuwa una kitu chochote ambacho unahitaji, tuna dawati la huduma. Tuna barua pepe ambayo ni ya dawati la huduma ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na kuweza kupatiwa huduma, na kama kuna malalamiko kuweza kupata response kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Na ningependa kufahamu labda malalamiko hayo ambayo umesema tunaweza kuyatoa kwa namba husika ambayo umeitoa, tunayaleta TCRA au tunapeleka polisi au ni wapi ambapo tunapaswa kupeleka malalamiko?
Kwa namba, asante sana kwa swali lako zuri. Kwa zile messages za kitapeli, ule ujumbe mfupi unaotuma kwenye 150 40, na kwa sababu ni jinai huwa unashughulikiwa katika mwenendo wa kijinai, kwa sababu utapeli, Mamlaka ya Mawasiliano huwa tushughulikia utapeli, lakini sisi tunarahisisha ili zile taarifa zikuweza kuchukuliwa, alafu sehemu ambayo inahusika na jinai ambayo ni jeshi la polisi huwa inaifanyia kazi hizo au ambao wanafanya vitendo vya kitapeli ambao ni jinai.
Ni namna gani feedback inawarudia wananchi kujua kama masuala hayo yanakuwa yamefanyiwa kazi, kwa sababu meseji hizo zimekuwa nyingi sana zikitufikia, tuma hela kwenye namba hii, jina litakuja fulani, tunayafanya hizo process za kuleta kwetu, lakini mimi kama mwananchi kuona kama nimeshiriki na kuna mafanikio fulani yamepatikana, labda ni wapi ambako naweza nikapata?
Ya, swali pia zuri sana. Katika kila robo ya mwaka Mamlaka ya Mawasiliano huwa inatoa taarifa ya performance ya sekta, na katika taarifa ambayo imetoka hivi karibuni ilionyesha ni jinsi gani namba takribani 100,000 ambazo watu walituma hizo message na hizo namba zikashughulikiwa, hatua zikachukuliwa. Kwa hiyo tuendelea kutoa rai kwamba wananchi waendelee kuripoti, kwa sababu na sisi katika kila kota huwa tunatoa taarifa kwamba ni wangapi walituma hizo nani hizo taarifa na namba ambazo zilichukuliwa hatua. Kwa hiyo nikushukuru na niwahimize tu wananchi kwamba waendelee endapo utakuta namba imekudai au kuna vitisho au ni kukwambia ulete utume fedha, na message zote za kitapeli na za kiuhalifu endelea kuzituma kwenye namba ya 150 40. Mamlaka ya Mawasiliano kwanza tunapatikana kwenye mtandao, iko ni kitu cha kwanza. Ukienda kwenye website yetu utakutana na sehemu ambayo ni contact kwa ajili ya dawati la huduma, lakini kuna namba ambayo unapiga bure, ambayo hiyo namba ukipiga ni toll free. Ukipiga hiyo namba mwananchi unaweza ukapata huduma ya moja kwa moja bila kuchajiwa ada yoyote, ambayo ni 0800 00 82 72. Ukiipiga hiyo basi unakutana na dawati ambalo liko dedicated kwa ajili ya wananchi kuweza kusikia endapo kutoka kuna shida yoyote na kuweza kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini niseme tu hapa hapa niendelee kusema wananchi kwamba mara nyingi utaratibu wa kupokea malalamiko mbalimbali huwa yanaanzia kwa mtoa huduma. Mwananchi asikimbilie moja kwa moja mamlaka ya mawasiliano Anatakiwa aanze kwanza kwa mtoa huduma, yule mtu aliyokupa huduma ya simu. Kama kuna shida yoyote ambayo umeipata, mfano umepata umetuma hela ikaonekana labda salio limekwama, au ikaonekana labda umetumia lakini unaona kuna vitu uridhiki navyo. Cha kwanza unatakiwa uanze kwa mtoa huduma wako. Kama ni mtoa huduma wako ni kampuni A, unamfuata huyo, unaanza kumpa kile ambacho wewe umekiona, na mtoa huduma atakishughulikia mapema kwa haraka. Lakini endapo sasa inapotokea sasa na mtoa huduma ameshindwa kukutatulia hilo lalamiko lako, sasa hapo ndio unaweza ukaja moja kwa moja Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ukapiga hiyo namba ambayo ni dawati la huduma, likasikiliza kile ambacho yule mtoa huduma either alishindwa kufanya sawa sawa na vile ambavyo wewe ulikuwa unategemea, na mamlaka mawasiliano ikaja ikaingilia kati. Lakini kwanza wewe ambao unapewa huduma unatakiwa uanze kwa yule mtu ambaye anakupa huduma. Sasa hiyo ni kitu kimoja, lakini kwa upande mwingine Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuna ofisi za kanda. Ukienda katika kanda mbalimbali, Dodoma tuna kanda ya kati, tuna ofisi yetu ya kanda pale. Kwa hiyo unaweza kuwa umeenda kwa mtoa huduma, lakini ofisi yetu ya kanda iko pale na hujaridhika, unaweza kaenda kwa ofisi ya kanda. Tuna ofisi Dar es Salaam makao makuu, Nyanda za Juu Kusini hapa Mbeya tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi ya kanda ya Ziwa, tuna ofisi Arusha kwa ajili ya kanda ya kaskazini. Zote hizi zipo kwa ajili ya kumjali mwananchi na kuhakikisha kwamba mwananchi.